Sasa huyu Muhammad Elias anasema kule kuota mtu anaweza kupanda daraja kuliko kwa zile taratibu nyingine za kisufi ambazo wenyewe mtu anaweza akafanya hivyo mpaka akapanda hiyo daraja. Anasema annahum yatalaqawna ala alulumi sahiha birru'ya, kwa sababu watu kwenye ndoto anasema wanapokea elimu sahihi. Ale hii ndio itikadi ya kisufi. Ndio maana masufi kila kitu nimemuona mtume, nimesikia kadha. Nilisikia story moja, imamu mmoja, bwana mmoja pale Mtoro, pia ninayo sauti yake. Imamu mmoja pale Mtoro anasema kulikuwa na mkutano sehemu moja, kuna mwenyekiti, na katika mkutano waliohudhuria ni Sheikh Ash-Sha'rawi. Ash-Sha'rawi, eh? Masufi wanamjua sana huyo, au sio? Kwa yule Sha'rawi akauliza swali, yale maji yalioshewa bwana mtume yalikwenda wapi kwenye ule mkutano? Na akasema hili swali sidhani kama kuna mtu ataweza kulijibu katika nyinyi. Na kweli watu wote wakashindwa. Ni mtume alipooshwa yale maji yale yalikwenda wapi? Mwenyekiti wa ile mu'tamar wa ule mkutano usiku akaenda akapekua vitabu vya sira kutafuta maji ya mtume yalikwenda wapi. Wakati anapekua akapitiwa na usingizi. Imamu wa Mtoro wa hadithia, sauti yake ninayo bwana, sisi sijui tumjibu nani bwana, hii makorokoro yamekuwa mengi na fujo wallah. Sasa huyu bwana anasema alipopitiwa na usingizi akaota, akamuota mtume. Imamu wa Mtoro wa hadithia akamuota mtume. Mtume, lakini pembezoni pana mtu kashika taa koroboi. Akamuuliza mtume, yale maji ulioshewa yamekwenda wapi? Mtume akaambia, usiniulize mimi, muulize sahibul qindil, huyo aloshika taa ndo muulize. Sahibul qindil akamwambia yale maji yaligeuka kuwa mvuke, alafu yakapanda mbinguni. Yalivyokwenda huko juu yakageuka yakawa wingu, alafu lile wingu ikanyesha mvua. Tone la kila mvua, yani tone la ile mvua, kila tone lilipodondoka basi patajengwa msikiti katika ardhi. Yule bwana anashtuka asubuhi, anaingia katika mkutano. Mkutano umeanza, baadaye mwenyekiti anamuuliza Sheikh Sha'rawi, jawabu hulihitaji? Sha'rawi anamuuliza, wewe umepata ile jawabu? Eh. Haya, sema bwana, yale maji yaligeuka yakawa mvuke, ule mvuke ikateremka mvua, na kila tone la ile mvua lilipodondoka patajengwa msikiti. Nani kakupa elimu hiyo? Sha'rawi anamuuliza. Anamwambia Rasul, nimemuota Rasul alayhi salatu wassalam. Sha'rawi anamwambia muongo, anakuambia sio mtume, anakuambia ni sahibul qindil. Muelewa vizuri? Yule mwenyekiti adua, wewe umejuaje ka sahibul qindil? Sha'rawi anamwambia sahibul qindil ndo mimi. Alia masufi wanacheza na eti mtu khatibu atoa hutuba Mtoro huko, kakaa wadanganya watu Waislamu. Sauti ninayo, sio kama ni jambo la kuchekesha, la, ipo katika YouTube na kadha. Sasa huu ndo usufi, tukiwaambia matablighi, huu ndo usufi, mambo ya ndoto na kadha. Nimemuona mtume sijui hivi, mtume kanambia.